Touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me.
There are many people who are
Hiyo ndiyo siri, kujawa na Roho Mtakatifu.
has given us power and authority to resist.
Not everybody who prophesies is a good prophet.
That you may be able to become aware and be able to stand against. And the gospel is very simple. The gospel is all about what Jesus said and what Jesus did. God will never allow the devil to come and tempt you in levels that are higher than your faith.
Oh, Yesu akija anikute tayari.
Pigia Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Appreciate the choir, please appreciate the choir. Amen, amen. Thank you, choir, for the good work that you've done. God bless you. You can be seated, church. Nataka kukukaribisha wewe mtazamaji, popote pale ulipo, eneo ile uliko. Bwana aweze kukubariki unapokaa pamoja nasi mpaka tamati, na ninakuahidia ya kwamba Bwana atakubariki na zaidi ya yote atakutana na mahitaji yako. Ibada hii ni ibada yako, ibada hii ni ibada yangu, tafadhali usipanduke. Basi twende kwa kitabu cha Matendo ya kitabu cha Revelation, Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 2:18. Tunajifunza kuhusu huu ni mwaka wa kurudi kwa Mungu pamoja na UREGESHO. Come back to God stroke restoration. Hiyo ndio ujumbe wetu wa mwaka huu. Ufunuo 2:18 nitasoma mpaka 28, lakini nitaenda polepole tu, halafu tutaenda kuona vile tunakuwa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako ya upendo na matendo ya imani na matendo ya huduma na matendo ya subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamuridhia yule mwanamke Jezebeli, yeye ajitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tizama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye Achunguzaye fikira na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fimbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Jisomee mstari huo wa 25. Uliza jirani yako, una kitu cha kushikilia kweli? Una kitu cha kushikilia? Okay. 26. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. 27. Okay. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. 28. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Basi maandiko haya, kumbuka somo ni kumrudia Mungu, stroke UREGESHO, na maandiko ndiyo hayo. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa majaribu, ni ulimwengu wa miondoko, ni ulimwengu wa matatizo, na ni ulimwengu wa kufunja mioyo. Lakini hata hivyo, yeye mwenye kutuita, sema mwenye kutuita, ametupatia ahadi na akasema, wale wote Baba alinipa sitapoteza hata mmoja. Kwa hivyo kama ni kupotea, upotovu unatokana na yale maandiko tumesoma hapa, kufuata njia ya wasio wenye haki, kama vile Zaburi mwanzo inaanza kusema, amabarikiwa ni yule afuate njia za wasio na haki, ama wale wanaodharau, ama wale wanaoshengenya. Kwa hivyo uamuzi wetu mara nyingi unachangia sana mapitio yale tunapitia, ambao si kulingana na mpangilio wa Mungu. Nipitie yale unapitia ama upitie yale unapitia. Mara nyingi tukiichunguza tutakuta kuna kitu ama kuna njia tulipotoka na tukafuata njia nyingine ambayo ni ya wale ambao sio watu wa Mungu, ya wakosaji. Kwa hivyo tunapewa mfano hapa, huyu binti huyu mwanamke anayeitwa Jezebeli ana historia kubwa katika Biblia, akiwa na mwingine anaitwa Balaam. Wana historia kubwa sana katika Biblia kutokea waanze in Old Testament, wanatajwa mpaka sasa katika New Testament, kwa sababu waliathiri watu vibaya sana. Balaam aliathiri watu wa Mungu, wakaingia katika usherati, wakaingilia kula vitu ambavyo zimetolewa sadaka kwa miungu ya dhabihu za vinyago. Na huyu naye Jezebeli alikuwa na influence, alikuwa na himizo kubwa sana kupotosha watu wana wa Israeli, wale ambao walienda na kuwajikata na Israeli nyingine wa mataifa 10, wakaenda sehemu zinazoitwa Samaria. Mama huyu alikuwa ni binti wa mfalme. Jezebeli alikuwa ni binti wa mfalme na alikuwa ameolewa na mfalme. Baba yake alikuwa ni mtu wa sehemu za kule Sidoni, watu ambao ni wa mataifa mengine. Na mfalme Ahabu akampenda, Na akamuoa, na yeye akakuja na miungu ya kwao na ibada za kwao. Na sababu hiyo akaathiri Israeli yote kuingia katika miungu ya sanamu, na akachukia ibada ya kweli, akachukia kanisa la Bwana, na akachukia ibada ya kweli, na akabadilisha, kwa sababu ukibadilisha mawazo ya mfalme umebadilisha nchi yake yote. Bwana asifiwe. So akawa amebadilisha moyo wa Ahabu, akawa sasa anamsikiza yeye, anafanya yeye, na wakainua wafalme wa mabishop wengi sana, wanabii zaidi ya 400, wakaitwa manabii wa Balaam, wa Baali, inaitwa hivyo kwa Kiswahili. So wakawa ni wengi. Kumbuka historia yake, alipoleta dhambi kubwa mpaka Mungu akashirika na akanyima Israeli mvua miaka 3 na miezi 6, na mwishowe Mungu akatuma mtumishi wake Elijah aende akakutana na Ahabu, amwambie sasa Mungu anataka kuleta mvua, lakini mpaka kuwe na mabadiliko, ni mpaka kuwe na Mungu ule wa kweli, ule mwenyewe kutuumba, ule mwenyewe kututoa katika nchi ya Misri, ni mpaka kuwe na ibada yake. So akamwambia, nikusanyie wote wana wa Israeli kutoka Northern Kingdom. Akawakusanya wote. Unajua historia hiyo. Na akawaambia hivi mtumishi wa Mungu, ni mpaka kuwe kuna Mungu anayejibu. Na kwa hivyo ile muujiza tunataka hapa wa Mungu wa kweli katikati ya Baali na katikati ya Mungu Jehova aliyetutoa Misri. Tutatoa dhabihu hapa na ninawapatia nafasi ya kwanza mkaweze kutoa dhabihu, na ile dhabihu moto hatutahakisha utatoka wapi? Kwa Mungu, kama thibitisho wa kwamba amekubali sadaka hiyo. Praise the name of the Lord. Akawapatia nafasi ya kwanza wale manabii wa Jezebel, wakaomba wakajikatakata, kwa sababu shetani anakunywanga damu ya binadamu. Wakajikatakata, wamwapisi, wakakatakata, lakini nothing. Bwana asifiwe. Walipopika mwisho, akawaambia ondokeni, na akapomoa yale madhabahu yale walikuwa wameweka ng'ombe wao, akajenga tena kulingana na design ya Mungu. Kulingana na design ya nani? Ya Mungu. Kuna kitu cha maana kinaitwa madhabahu. Sema madhabahu. Akajenga madhabahu kulingana na design, na akawaambia hii yangu hii itakuwa tofauti na ile yenu. Mwageni dramu 12 hapa ndani mpaka hiyo sadaka na kuni iwe juu ya maji. Somebody sema madhabahu. Najua sisi ni madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Makao ya Mungu, mahali Mungu anakaa. Na madhabahu haya yanastahili kuwa madhabahu takatifu, madhabahu ambayo Mungu anaweza kupokea sadaka zetu na anaweza kushusha utukufu wake juu ya maisha yetu na kutulinda na kutukinga kutokana na yule mwovu shetani. Nabii wa Mungu hapa ni mmoja. Mwambie jirani yako, Mungu hatumii umati, anatumia mtu. Haleluya! Anatumia nini? Mtu. Umati hapa una zaidi ya 400 false prophets of Baal, initiated by this great woman of the devil called Jezebel. To cut the story short, Moto ulishuka ukalamba maji yote, ukalamba sadaka yote na kuni, hata mawe yale yalikuwa yamejengwa, kila kitu kikakuwa jivu. Praise the name of the Lord. Mungu wetu ni moto ulao. Bwana asifiwe sana. So akageuka akasema, wale manabii wa uongo wote msiache hata mmoja waende. Na Elijah akawakatakata wote katika Mount Carmel. Ukienda pale Mount Carmel utakuta tu Elijah sanamu yake iko hapo na upanga wake kule Israeli. So to cut the story short, roho wa huyu mama alikufa, lakini roho haifi. Ndio jirani yako, roho haifi. Balaam alikufa, lakini roho yake bado inaishi. So ufunuo hapa unasema wewe pastor wa Thyatira, matendo yako ni sawa kabisa, imani yako, huduma yako, kila kitu. Na tena nikiangalia matendo ya mwisho ni bora kushinda yale ya mwanzo. Praise the name of the Lord. Lakini oh my God, ukisikia lakini, ule uzuri wote umepomolewa. Nina shida na wewe, umempa madhabahu ule Jezebeli. Jezebeli ni nani? Ni mwanamke ana roho wa nani? Come on. Hamuelewi? Anaitwa Jezebeli kwa nini? Jezebeli alikufa kwa sababu ni roho ya Jezebeli iko ndani ya nani? Ndani yake. Ile ina seduce people into sexual immorality, into idolatry, into eating things that are sacrificed for the idols. Nina shida na wewe, madhabahu umeyatumia vibaya. Matendo yako ni sawa, imani yako ni sawa, wokovu wako ni sawa, lakini madhabahu yangu umeyadharau. Na huyu mwanamke ambao anajiita mnabii, nimemwambia atubu, nimemwambia afanye nini? Kabla Mungu hajakuadhibu, kabla Mungu hajaniadhibu, ananiambia nifanye nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu na mpangilio wa Mungu si kuniadhibu, bali ni kutaka nirudiane na yeye. Bwana asifiwe sana. Ndio mwaka huu tunasema ni mwaka wa kurudi kwa nani? Kwa Bwana. Tunaishi nyakati za kutisha ambao sasa sio roho tu wa Jezebeli, ni roho wa Lucifer mwenyewe amejibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Nina shida na wewe. Nimemwambia atubu na hataki kutubu. Kwa hivyo nitamweka kwa kitanda cha magonjwa, nitamwekelea magonjwa. My God, nikikumbuka hiyo ninauliza, na Mungu akiwa ndio amepatia mtu magonjwa, hata aletewe mulao, mulao ataondoa magonjwa kweli? Hata niketi chini, mumlete karibu, nimwekelee mikono na muinue miguu pia nimwekelee na niombe, atapona? Atapona. Kwa sababu hii ni makosa ya kutotubu. Ya kufanya nini? Kutotubu. Nitaua watoto wake. Najua nikiangalia vitu Mungu anarudia kwa watu ambao wapo, huwa ninataka kutafuta kile kilitendeka. Nilipoangalia maisha ya Jezebeli kule Israel, huyo mama watoto wake wote Mungu aliwapangia wote, hawakubaki hata mmoja. Bwana asifiwe. Si amesema nitaua watoto wake wote? So nikafuata kuuliza what happened, kusoma nikakuta watoto wote wake walifagiliwa wote, hakuna hata mbegu moja ilibaki. Na hata yeye pia alitupwa juu ya dirisha kutoka juu gorobani na bodyguard wake, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa Mungu Kumwambia nilikuambia na ukakataa, ukakataa. Kwambia tubu, ukakataa. Alitupa huko juu, akateremka chini, akapasuka. Alipopasuka, wale watu wakamaliza kazi yao na wakarudisha ripoti. Wakaambiwa hapana, haitakuwa hivyo. Huyu ni binti wa mfalme, tena ni mke wa mfalme. So muende mkamchukue tukamsike. Mwambie jirani yako, Mungu akikukataa amekukataa. Na hakuna kitu Mungu anachukia kama kukuambia utubu na unakataa, kukuambia ubadilike unakataa. Na yeye maisha yako yako mikononi mwa nani? Mwake. So walipokuja kumchukua wakamsike, walikuta nini? Wale wanasoma Biblia walikuta nini? Yaani naposema tusome Biblia mwaka yote tukimaliza amusomi. Hiyo mambo yote nimeyajua kupitia kusoma Biblia kila mwaka. Bwana asifiwe. Walikuta ameliwa na mbwa, amebaki mifupa tu tupu. Alidecide bwana wake kuwa alikuwa anaitwa na nani? Aliitwa nani huyo mkulima? Nabothi. Akachukua shamba, akamwambia Jezebel, unataka hiyo shamba? Hata hakuna haja ya kununua. Nitakuonyesha vile utafanya. Nitaka eliminate yaka kamtu. Utaichukua bure. Alikuwa ni mwanamke wa kuchukia, hakutaka kuona watu wa Mungu. Hakutaka, alikuwa na roho chafu. So akaisha hivi, hakubakisha chochote. Mume wake pia aliambiwa na zaidi ya 400 false prophets, enda vitani utashinda. Na mmoja tu, kwa sababu kila wakati Mungu hatumii multitude. Kukawa na prophet mmoja alikuwa anaitwa Mikaia. Akamwambia ukienda ukirudi sikusikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hataki uende kwa hii vita. Bwana asifiwe. Wale wengine wote wakasema enda utabarikiwa, nenda utabarikiwa, ne zile message mnataka siku hizi. Pokea mfalme, pokea, enda, ushindi ni wako. Mikaia akasema wewe ukienda na urudi siku tisa siku hizi. Akasema muweke huyu katika gereza na mpatie chakula kibaya mpaka nirudi. Akaambiwa nawe ukirudi sikusikia kutoka juu. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kila wakati Mungu anatupenda, anatushauri, anatuambia njooni kwangu wanangu, nikaribieni leo kuliko jana, kwa sababu jana imepita, leo kuna changamoto zake. Praise the name of the Lord. So akamwambia huyu kazi yake roho hii. Ninasema ulimwengu tunaoishi sasa sisi wakati kama huu sio kama ule Paulo na Peter walikuwa wanaishi. Huu ni ulimwengu mwingine ambao shetani ametengeneza mabishop na akawapatia misalaba, akawapatia kola, wakawapatia majina ya makanisa, organization, ili kuweza kuchafua kanisa la Kristo. Hiyo uyajua? Umejua hiyo? Nakuuliza, umejua hiyo? Mungu ni atusaidie, na atatusaidia tukiamua kukaribia katika nyumba ya Bwana, kukaribia kwa mafundisho, kuenda kwa ma HBC yetu, kuomba maombi ya kibinafsi, ujitangazie, kwa sababu nyakati ni mbovu. Freemasons wana mabishop, Illuminati wana mabishop na ma-archbishops, wana msalaba mkubwa hapa, wana mangwanda kama zile tu huwa tunafalia kila kitu. The devil trying to change himself as an angel of what? Of light.
Shetani anajaribu kujifanya malaika wa nuru. Huu sio wakati wa kuhubiri injili ya soothing. Ni wakati wa kuambia watu the days are evil and they are dangerous. Hallelujah. Ni wakati wa kuamua, personal determination, uamuzi wa mtu mwenyewe, Mulau yeye mwenyewe, awe peke yake ama awe na kanisa, uamuzi wake ni nini? Huu ni mwaka wa kumrudia Mungu, kwa sababu mambo si mazuri. Ninapoongea hivi, nyinyi nyote ni washahidi wangu. Si mna ma TV, mna ma television, ni kitu gani mnaona? Huyu amejitia kitanzi, huyu amepiga mwalimu kisu akaua, huyu ameua mama yake, ndugu yake, dada yake, amewafagia wote na kisu na akakaa ni kama hakutenda kitu. Hiyo unaiita nini? Na kila siku we have that. Unasikia ni wapi huyu amejiua, huyu mwingine amechukua watoto wake wote akatupa kwa maji, mwingine amefanya what are all this? Ni nani ana akili timamu anaweza kuchukua mtoto wake ambao alimbeba miezi 6 na akaenda labor ward na akatoa damu, halafu akalisha huyo mtoto, halafu kimo hiki amchukua amtupe kwa huyo ni mtu kweli wa kawaida? No, that person is under influence. Ako na kitu kimemconfuse, kinamsukuma, kinadai damu, kwa sababu hao mambo yote ya kishetani, they are looking for blood. They are looking for what? For blood. Then human blood. Wanatumangwa hata makanisani, hata hapa kwetu. Si mmeona? Si mmeona wakiangushwa hapa na Roho Mtakatifu? Umeona ama hamjawaona? So, siongei kitu ambacho hakiko. Na hizi ndio vitu mwaka huu ni wetu wa kumrudia nani? Mungu kuliko ile miaka ingine yote. Because the days, nyakati ni mbaya. Watu wametokwa na kitu kinaitwa utu. Utu hakuna. Kama mama anaweza kutupa watoto wake kwa mto, huyo ni utu kweli? Utu umeenda. Na vile kuna mtu ameteseka miaka nyingi na madaktari akitafuta mtoto na haja conceive hata moja, wewe unachukua unatupa, under the influence of the spirit of Jezebel. So hii mashoka yote, hii magays wote, hii malesbian wote, hiyo yote ni roho ya nani? Ya Jezebel. Na yote inaungana na hii mapepo mengine. Mapepo hii mengine yote ya Freemason na Illuminati inafanya kazi pamoja, na inafanya kazi na dini zote, si dini moja. Lakini dini ya Kikristo, especially wale wameokoka, inataka kudidimisha, kumaliza nguvu, kwa sababu hiyo kanisa ikiwa na nguvu, kazi za hiyo Illuminati hazitatendeka vizuri. So wanafanya nini? Wanaenda kwa msikiti pale, wanachukua sheke, anakuwa wao. Wanaenda pale kwa table ya Wahindi, wanachukua kiongozi hapo, anakuwa wao. Because that is what they think. They will come to one world government. It is not godly, it is demonic. And it is written in the Bible. Praise the name of the Lord. And the Lord is about to come. It may be 1,000 years or many years, but he is about to come so nearer than when we started. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. Na ndio tumeimba, natengeneza nini? Maisha yangu na Bwana, ili Bwana akija nikute nini? Tayari. Kwa sababu hii safari ni Bwana, tukae tayari na yeye. Point number 3. Nimebakisha dakika kabisa. Jezebeli hatendi kazi kwa ujanja, hutenda kazi kwa ujanja na kufinyilia kama roho wa Jezebeli. Atadanganya watu na kuwaingiza katika dhambi, kufinyilia Kutadhirika, yani kufinyilia. Kufinyilia ni mateso, torture. Unasikia unafinywa, unasikia hauna amani, unasikia unateseka. Hiyo ndio roho ya Jezebeli. Number 4. Jezebeli alimtisha nabii Elija kwa kifo. Jezebeli huchukia mitume kama Mulau, mitume wa kweli na manabii wa kweli. Tusome Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tusikie unasema nini. Haya, soma. Basi Ahabu akamwambia Yezebel habari za mambo yote aliyoyafanya Elija na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ni wapi huko? Mlima wa Mount Carmel. Wakati sasa miaka 3.5 imeisha, sasa ni mpaka mvua ikuje. Akampelekea Elija ujumbe kusema, Mungu wanifanyie hivyo na kusaidi nisipokufanya roho yako kesho pamoja panapo wakati kama huu, kama roho ya mmoja wapo wa wao. Hiyo ni vitisho ambao Yezebeli anamtisha Prophet Isaya, si ndio? Anamtisha. Bwana yake alienda akamwambia Elija aliomba moto ukashuka na watu wote wakamkubali, na manabii wako wote, manabii wetu wote wameuliwa. Miungu yetu kumbe haina nguvu, kumbe ni viwete, miungu hii yetu ya Baali ni Mungu alishuka na Elija akaua watu wote. Na kwa sababu ni roho ya kudidimisha, barua akaandika, Elijah, tomorrow at a time like this you will be Elijah minus your head. Mwanamke, siwachezee wakijawa na pepo. Elijah aliposikia hivyo, si alianza kukimbia? Mtu aliita moto kutoka mbinguni, anaanza kukimbia barua. Okay. Number 3. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Praise the name of the Lord. He is running away for his life wakati ameona nguvu za Mungu. So tunasema nini? Point ile ya ngapi? Ni ya 5 ama ni ya ngapi? The other point, hii ni mstari. Hallelujah. Yezebeli alimtisha. Si tumesoma jameni, ni 5. Tisho kubwa za ushawishi wa Jezebeli kila wakati imekuwa watumishi wa kweli wa Mungu, wale wanaohubiri ukweli na wanaohifadhi kiwango cha utakatifu, ndio kizuizi kwa kazi ya Jezebel.
Wachungaji wa kweli, manabii wa kweli, mitume wa kweli, hawa ndio shida kubwa ya Yezebeli, kwa sababu hatatimiza mapenzi yake unless she does influence them. Her spirit is still very much alive. Roho yake iko kila mahali ulimwenguni, everywhere. That's why we have mhubiri anahubiri na mke wa nne, wengine amefukuza. Mhubiri anahubiri na bwana wa 10 ama wa 5, wengine amewacha, na does not feel anything, kwa sababu ni roho ya Yezebeli ya kuharibu, kuangamiza, kupanda roho wa usherati. Ambie jirani yako, be careful, the days are evil. The last one. Hivyo basi hii roho huwashambulia waume na wake wa Mungu ili iyatoe kwa njia hiyo. Ni Wakorintho 6:15. Twende hapo nikimaliza. Wakorintho 6:15 mpaka 18 inasema, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Hao yeye aaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Hiyo ni swali. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu iliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Tuendelee. Kwa hiyo tokeni kati yao. Pia jirani yako, toka katika Jezebel, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. 18. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Simama. Hiyo maandiko na mafundisho hayo yote yalikuwa ni ya kutuandaa kujiangalia sisi wenyewe kama tuna roho wa Jezebeli ama tuna roho wa Mungu. Ni kwa sababu uhusiano gani hekalu la Mungu na hekalu la shetani? Hekalu hii ni ya Mungu na ni takatifu, hekalu ya shetani ni msherati, na hizo hekalu mbili asiingiani. Kama kule Karmeli, kama ufalme wa shetani ulishindwa kushusha moto na ufalme wa Mungu ukashusha moto, ni kuonyesha kwamba Mungu wetu ni mkuu. Usije ukatembee hivi. Rudisha miguu pamoja. Praise the name of the Lord. Amua mtazamo wako, amua msimamo wako, na useme hata shetani aniletee bilioni ama trilioni, sitakubali ushawishi wake. Sema amen. Haleluya. Inua mikono yako. Haleluya. Katika hali ya maombi, tukiwa kila jicho limefungwa, uko hapa na unasema, mchungaji, nimesikia injili hii na nikaamua ninahitaji kumpatia Bwana maisha yangu yote. Ikiwa hiyo ndio kilio cha moyo wako saa hii, tembea mbele na uje tuweze kuomba. Nasema vile nimesikia hiyo neno, nimesikia ni kama ninahitaji kujipeana tena kwa Mungu, kusema ninataka upya ndani ya maisha yangu. Kuna yeyote in person? Mtazamaji, popote pale ulipo, Neno hili umelisikia na unasema moyoni mwako, ninahitaji kumpatia Kristo maisha yangu. Popote pale ulipo, umbali ulioko na mbali niko, hiyo haitazuia Yesu kukufanya kile unataka ufanyike. Nataka ufunge macho popote pale ulipo na uombe maombi ya nyuma yangu, na ikiwa wewe ni mgonjwa, guza mahali panakuuma, na ukiwa una jambo lingine utainua mikono yako yote miwili popote pale ulipo na utaonyesha katika moyo wako ni hitaji gani ungependa Bwana aingilie. Ni jamii yako, ni kazi yako, ni biashara yako, ni kitu gani unataka Mungu aingilie. Hiyo utaonyesha katika moyo wako na uinue mikono yako yote miwili. Omba maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimesikia sauti yako na nikaamua kukurejelea na kuja kwako kuomba msamaha ili Bwana ukapate kunipokea. Hule Jezebeli ulimwambia na ukampa nafasi atubu, lakini hakutubu mpaka akafa kifo cha aibu na cha mateso. Bwana nisaidie nisije nikamalizie hivyo, mbali Bwana nikamalizie na wewe na nikaishi na wewe milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Bwana, niondolee jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya watu wako ambao wameamua Bwana kupatiana maisha yao kwako. Bwana, ninaomba ukawahifadhi na ukawadumishe katika haki na kweli yako mpaka tamati ya siku ile Bwana utakuja. Pokea sifa na utukufu kwa neno hili, ukaipandike na kuipanda katika mioyo yetu, ili kwamba tukaitafakari usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, wote wale ambao wana mahitaji, ikiwa ni magonjwa, ninakemea kila ugonjwa ambao Bwana umeakilishwa katika runinga hii katika jina la Yesu Kristo. Pepo chafu wa magonjwa, pepo wa usherati, pepo wa ukimwi, pepo wa kila aina, enyi mapepo nyote ambao mnaitwa korona, ninawakemea mkakufe katika jina la Yesu Kristo. Simama kinyume na nguvu zote za giza na kila mitandao yote ya kishetani ninaikatakata katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea utukufu, pokea na sifa, matendo yako ni makuu. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Amen. Mtazamaji, umempa Yesu maisha yako. Kuna namba ziko hapo chini ya runinga yako ama katika kile chombo unatumia kusikiza sisi. Kama ni simu, hapo kuna namba za simu. Unaweza kupiki moja, ikiwa una swali upige na uulize. Ikiwa unahitaji maombi zaidi utaombewa. Ikiwa una maswali utajibiwa. Na ikiwa unahitaji msaada wetu wa kule utaenda kanisani, kama uko mbali sana na sisi, tutaweza kukusaidia na kukuelekesha na kukuunganisha na watu ambao hawatakudanganya, mbali watakuongoza katika haki na katika kweli. Bwana akubariki sana. Sasa tunataka kutoa sadaka. Wewe hukufika kanisani, popote pale ulipo, angalia kuna namba zinapita hapo za paybill zetu. Pick moja ukaweze kutoa hiyo sadaka, ukaweze kutoa pesa ya mjengo, ukaweze kutoa pesa hata ya youth conference, ukaweze kutoa hata pesa ya Divine Touch. Chochote unataka kutoa, paybill zote ziko hapo, tumia moja na Bwana atakubariki. Inua hiyo sadaka mbele ya Bwana tunapoenda kuomba. Nakushukuru Bwana, kibali na neema ni yako. Hatukuwa na chochote mpaka ulipokiweka ndani ya mikono yetu. Bwana, barikisha kazi ya mikono yetu na ukaifanikishe. Neema yako ikatutoshe, mfalme wa ajabu, ili tusipungukiwe. Ni kwa sababu ulifanyika maskini ili tufanyike matajiri, ukafanyika Bwana laana ili tuishi maisha yasiyoambatana na laana. Tubariki zote na nyumba zetu, na kazi ya mikono yetu ikafanikishwe, na utukufu na sifa zikakurejelea. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen, amen, amen.